Tunaelewana? Nitafisha mwili wangu ulio katika nchi. Tunapatana? Tamaa zote za mwili, I will put them to death. Kwa sababu gani nifanye hivyo? Nataka kumfanyia Mungu kazi. Na ili nifanye kazi ya Mungu, itabidi kinachofuatia niitii sauti ya nani? Ya Mungu. Akiniambia enda na enda. Akiniambia fanya na fanya bila swali. Tunaelewana? Ni usingizi kidogo. Nani ako na leso? Tutafutie mtoto mahali alale. Unaweza mtandikia hapo. Oh. Naona mtoto ana struggle. Sawa sawa. Kwa hivyo tuache hii akili ya kuwafurahisha wanadamu. Sawa sawa. Wameniambia nikitaka kujua mnakuja kufurahisha watu wenzenu hapa, ungekuwa unakuja hapa kusikiza neno la Mungu na maonyo ya Mungu, waliniambia ungekuwa mbali sana. Tunapatana. Lakini kwa sababu tunakujanga tuonekane tumefanya nini? Tumekuja. Wamalize kuhubiri twende nyumbani. Ndio sababu bado chuki iko ndani yako, wivu bado iko ndani yako, na kukuja bado utaendelea kukuja. Tunaelewana? Ni kwa sababu nataka kuwafurahisha wanadamu wenzako. Lakini kama ni Mungu, kama ni neno unakujanga kusikiza, wanasema saa hii mafunzo ambayo tumepewa hapa, wivu haingekuwa inapatikana kwako, si ndio? Chuki haingekuwa inapatikana kwa roho yako, hasira haingekuwa inapatikana ndani ya maisha yako. Tunaelewana? Hizi vitu zinapatikana kwa sababu wewe unakujanga hapa leo tuhubiri hivi, si tukimaliza uende nyumbani. Si umetimiza jukumu la kuja, si kila mtu aliona umefika. Hakuna kitu umekuja kusikiza. Maana kama ungekuwa umesikiza, tunaelewana, unajua mahali ungekuwa umefika. Tunaelewana? Miaka miwili ya nini? Ya mafunzo. Lakini bado wivu iko ndani yako, ubaya bado iko ndani yako, madharau bado iko, na utaendelea kukuja. Tunaelewana? Ni kwa sababu hauji kusikiza maonyo ya nani? Ya Mungu. Umekuja kuwafurahisha wanadamu wenzako. Tukishamaliza twende nyumbani tena, tungojee Jumamosi na Jumapili. Nikitaka Jumamosi itakuja, kwani iko nini? Sawa sawa, si hata Sunday ni yes. Tunaelewana? Labda uchonge Mungu, lakini kama ni huyu tunaabudu, na kama ni wa kweli sidhani. Tunaelewana? Hiyo heli uliona, usipobadilika, imagine ndio nyumbani kwako. Usipoitii sauti ya nani? Sikudanganye. Yesu atakuingiza kwa uzima cha nguvu. Utamuonyesha kwa matendo yako na kwa kumtii kwako, sio kuwafurahisha wanadamu wenzako. Tunaelewana? Ndiye aliniambia wanakuja, kama wangekuwa wanasikiza maneno yangu, hawa watu wangekuwa wamebadilika. Wanakujanga kufurahishana, kila mtu unamridhisha mwenzako, si ndio Walter? Sawa sawa, si cha kucheka, lakini unajua tumezoea hivyo. Ukweli ni kwamba haya mafunzo tumepata, ungekuwa umeshughulikia kitu. Nani hapa ajui wivu ni dhambi? Si mko? Nani hapa ajui chuki ni dhambi? Si mko? Na mbona hujaacha? Nani ajui hapa majivuno, maringo ni dhambi? Si mko? Nani hapa ajui hasira ni dhambi? Kuna mtu ajui? Tunapatana. Yule ambaye ajui hasira ni dhambi aniwekee mkono juu ya hewa. Yule ambaye ajui hasira ni dhambi, na si bado unakasirika, si ndio? Sina maanisha hakuna kitu unajifunza wapi hapa. Hii unafaa uunderstand hii. Ukiunderstand hii Ukielewa hii utapiga hatua. Utapiga hatua. Ukielewa hii. Ngoja nikupatie saa hii. Ukielewa hii, utasonga. Nakupatia saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Ukiunderstand hii. Proverb 1 verses 23. Usikie vile inasema. Kama wewe hujageuka kwa yale maonyo yote Mungu ametoa, ungali na wivu, ungali na chuki na ubaya, na hizo vitu zote 36. Na Biblia hapa inasema ufanye nini? Tunaelewana? Yeah. Inasemaje?
Mithali 1:23 nasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geuke.
Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Maneno yangu. Sasa tumeonywa. Huu ni mwezi wa 4, mwaka mwingine tena bado tunafanya nini? Na Mungu anataka ugeuke. Kugeuka maanake ni akisha kuonya kwa bei kitu ni mbaya, Mungu anataka unaachana. Huku unajua ni mbaya, si ndio? Kabla hujamjua nani? Mungu. Haukuwa unajua hasira ni nini? Si ndio? Hata Mungu anajua hivyo. So wakati umejua akakwambia hasira ni mbaya, anataka ugeuke ufanye nini? Uiache. Na sasa kama hujageuka kwa ajili ya maonyo yake, akufunge na kamba, akupige kwa bakora, si ataachana na wewe. Tunaelewana? Hii wivu unabeba si kwamba hujui ni mbaya. Wewe unajua ni mbaya, lakini kwa sababu hautaki kugeuka kwa maonyo ya Mungu, ndio unaendelea kuweka ubaya ndani yako. Huwezi laumu mtu. Huwezi sema ni mtu. Vile nilisema mtu akikukosea ati fulani amenikasirisha. Si niliwaambia hapa? Kuna mtu anakujanga anasema nataka kukasirisha. Si ni wewe tu umeamua ufanye nini? Ukasirike ukimsingizia nani? Mtu. Tunapatana? Tony, kuna mtu ameshakukasirisha kwa dunia hii? Ukakasirika. Alikuja akakushika mkono akasema Tony nataka ukasirike. Hakuna, si ndio? Lakini wewe kwa kitendo alichofanya, uamuzi wa kukasirika si ulikuwa? Sasa Mungu atahukumu nani kati ya wewe na yule? Yes, tunapatana. Kwa sababu yeye Mungu anasema hasira kwake ni nini? Ni dhambi. Lakini mimi nataka kujustify hasira yangu ya kwamba ni Walter amefanya nikasirika. Mungu akiangalia Walter, Walter hajakasirika. Ako tu sawa, anaendelea na maisha. Ni mimi nimeamua nitakasirikia Walter. Sababu hakuna mahali Walter alikuja akaniambia, Pastor, nataka ukasirike. Ndio sasa akienda niambie Mungu, si unaona mwenyewe alikuja akaniambia anataka nikasirike, ndio sababu mimi nimekasirika. Uamuzi wa kukasirika unakuanga wako. Tunapatana. Na utahukumiwa kwa sababu unaweza acha kukasirika. Tunaelewana? Si kuna wakati wewe unakuwa umefurahi. Sawa sawa. Si unaweza acha kufanya nini? Na uendelee na nini? Na maisha. Lakini kama wewe hutaki kugeuka kwa maonyo ya Mungu, utaendelea na hasira yako. Tutapatana. Kama wewe hutaki kugeuka kwa maonyo ya Mungu, akisema wivu ni dhambi, na wewe uendelee kuwa na wivu, na umejua wivu ni dhambi, umekataa kugeuka. Kuna mtu utasema ni fulani alinifanya nikuwe na wivu. Ni kwa sababu alinunua nguo mpya ndiyo amefanya nikuwe na wivu. Ni kwa sababu alikuwa anaongea na fulani hakuniongelesha mimi, ndiyo amefanya nikuwe na nini? Na wivu. Utamwambia Mungu hivyo? Kile wewe unatakiwa kufanya ni kugeuka. Na kugeuka ni kuacha tabia zako mbaya zote ambazo ni chukizo kwa Mungu. Tunaelewana? Hii ndio kugeuka Mungu anazungumzia. Na ili ugeuke, anasema utageuka kwa ajili ya maonyo yake. Anakuonya aje? Anakuambia hasira ni dhambi, ni mbaya, itakutenganisha na nani?
Ndio tukatoa hii karatasi yetu hapa ya kwamba haya ndio matendo yanayokutenganisha na nani? Na Mungu. Hasira ikiwa moja ya hizo vitu.